Nairobi mambo vipi? Mnakaa poa sana, jipigieni makofi. Do you know, let me tell you, it is very okay for a lady to play hard to get. Juu mademu anakuanga na vitu za kuringa. Like hata ukiapproach dem huwezi maliza 3 seconds kabla huja notice kitu ya maana kwa mwili yake. Unaweza mapproach unamwambia, "Excuse, I like your eyebrows. I like your body rendition, your body complexion. Unakaa poa sana." Very nice, 5 seconds. I was thinking kama sisi wanaume tungekuwa tuna play hard to get, ingekuwa aje? Ingekuwa ngumu sana. Juu kitu ya kwanza si wanaume hatunanga vitu za maana. Msichana angekuwa anakuja kwako anachanganikiwa. Excuse, I love you. Anyway, let's forget about it. But ni sawa, ni maisha tu bado. Unajua unapatanga hii maisha kila kitu ingekuwa inaenda straight. Haukosewi na mtu, haupigwi na mtu, kila kitu iko sawa. Maisha ingekuwa boring sana. Hata kwa relationship. Unajua relationship ikiwa mzuri sana inaanzanga kubo. Ati tangu Januari mpaka Disemba mkosani. Kila kitu iko sawa, inaanzanga kubo. Hadi hapo ndio mwanaume unaonanga hatuwezi ishi kwa relationship yenye haina issues. Lazima tupige relationship tension. Lakini shida yetu hatufacingi wasichana tupige tension, tunatumianga simu. Unapatanga mwanaume amekaa peke yake anajiuliza, ai, 1 year na tujaulizana kitu. Tunapendana kweli? Anachukua simu. Halo? Halo? Sasa unachukua simu na uongei. Kwani shida yako ni nini ati? Sasa nimekupigia simu unaniambia na shout. Nakupigia simu unaniambia na shout. Shida yako ni nini? Oh, kwa hivyo shida ni mimi. Wewe hebu niambie unatakanga aje na mimi? Juu mimi sijawahi elewa. Cause kama imekuwa ngumu tunaweza wacha hii relationship. Hakuna haja tushinde tumevurutana leo kesho kesho. Tunaweza wacha. Wacha kuniita babe, wewe niite tu Sami. Eh? Lazima kukuwe na conversation. Lakini hata nakumbuka hata nikiwa shule hakuna conversation ilikuwa tamu kama conversation yako na mwalimu na haihusu masomo. Kwanza ujipate kwa ile situation mna argue na mwalimu kuhusu mpira. It was the best. Ati teacher, uliona hiyo game ya Manchester? Teacher tuliwachapa sha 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 sha. Walimu nao walikuwanga wajanja, wanaongeanga kizungu. No wait Sami, we shall see the next season. Ni yetu. Wapi yetu nini? Teacher hiyo ingine. Sha sha sha. Teacher uliona hiyo bao ya Ozil? Kichwa ndani. Ulikuwa ukifanya makosa mwalimu alikuwa anakuchapa na hizo statement. Anaingia class vizuri amenyamaza. Kijana wa Manchester kuja. Hata the way a bright student alikuwa anaandoliwa shule ilikuwa tofauti na mwanafunzi wa kawaida. Like a bright student angepatikana amelala preps. Shida haikuwa kwake, shida ilikuwa kwa huyo mwanafunzi amekaa karibu na yeye. Mwalimu anaingia class pole pole, unasikia, James, I can see you are busy reading while your friend is busy sleeping. How do you feel when you are reading while your friend is busy sleeping? Do you feel good? Wacha nikwambie huwezi pita peke yako, sawa? Amsha James. James, why are you sleeping? James, wacha kulala kwa darasa. Enda unawe uso ukuje usome. Bright student anawe uso akuje asome. Mwalimu angepata mwanafunzi wa kawaida amelala ilikuwa shida. Kwanza kitu ya kwanza alikuwa anamuonea kwa dirisha anaingia mbio. Prefect, kuja. Nataka uende staff room. Ukiingia hivi utaona kabati. Angalia chini kuna pipe, kuja nayo. Thank you so much. Sammy Kioko, Nairobi.